Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Fad Media, hope ya kwamba uko poa na unatamani kupata vitu vizuri na mastori mazuri kutoka kwetu, na sisi hatuachi kukuletea vitu ambavyo ni vya moto. Kubwa ni wewe tu kuendelea kushare, kulike, kucomment, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe na kisha unabonyeza alama ya kengele ili habari zetu ziwe zinakufikia punde tu tunapoziachilia. Ebana, kubwa zaidi na issue kubwa ambayo tuko nayo siku ya leo ni kuhusiana na mastaa wa Bongo kwa maana ya wasanii akihusishwa Harmonise pamoja na Kajala Masanja. Ebana, ni issue ambayo wengi wamezungumza kwa namna tofauti, wengi wameweza kucomment kwa namna tofauti kuhusiana na mahusiano ambayo yalikuwa yamechacha. Naweza kusema kwamba wameweza kulinyuu mapenzi yao, na wengi wamekuwa hawaamini tu ya kwamba wangeweza kurudiana kutokana na msimamo ambao alionyesha mwanadada Kajala Masanja kuwa mbali na Harmonise, lakini Harmonise alionekana kutokukata tamaa na hatimaye sasa wameweza kurudiana. Wengi wameweza kucomment, wengi wameweza kusema ya kwao, na wengi waliweza kumlaani kitendo ambacho ameamua Harmonise kurudiana na Kajala, kuwa na Kajala, kutokana na kwamba wengi wanadai umri wake sio sambamba na yeye, kwamba sio type yake na nini, lakini wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hatimaye Kajala Masanja ameweza kumkubalia Harmonise na kurejea katika mahusiano ya hapo awali. Bana, kubwa zaidi bwana, Harmonise na Kajala wameendelea kuonekana ni watu wa tofauti kulingana na kwamba hawajali kila ambacho watu wanakisema. Inaonyesha tu ya kwamba wanajua ni nini ambacho wanakifanya. Bana, issue kubwa ni kuhusiana na mahusiano yao. Wasanii na watu mbalimbali pia wameweza kuzungumza mambo mengi, lakini issue ni kwamba mambo ya wawili wanayaweza wao wawili tu. Kubwa zaidi bwana, Harmonise pia ameonekana kuwa ni mtu ambaye hajari sana kuhusiana na nini watu ambacho wanazungumza juu yake, na kama unafuatilia kwa makini sana, Harmonise alianzia mbali katika issue ya kikohozi, kila ambacho kwa sasa akianza kuimba nyimbo zake hana haja ya kutambulisha na kuongea mambo mengi kama alivyokuwa anatambulisha tembo, jeshi na nini. Sasa hivi anaweza kaanza nyimbo tu kukohoa, watu wanajua tu kwamba huyu ni Harmonise. Na kikohozi kilitoka wapi mtazamaji? Ni kwamba Harmonise alishtumiwa kuwa ni mtu ambaye anavuta bangi sana, lakini pia anaweza akawa anajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa kulingana na skendo zile ambazo aliweza kuzisikia, akapatia hapo kitu, na ndio maana nakwambia tu kwamba Harmonise kwa sasa anapata vitu kutoka kwa watu. Kwa hivyo walivyomsema kwamba anavuta bangi sana kupitiliza, ndio akaona sasa awe anaonesha, na hata akiwa anaanza nyimbo zake nini, utaona anavuta sigara, lakini pia anakohoa kwamba zimenikorea kweli kweli. Kwa hivyo akapata kitu ambacho kikamfanya akatrendi, na mwisho wa siku mambo yake yanaendelea kama kawaida. Lakini issue nyingine ni kuhusiana na kuvaa sketi. Ni kitu ambacho pia wengi waliweza kuposti na kucomment, hasa kwa wanaume pia wakasema bwana Harmonise anatuzalilisha, Harmonise yuko hivi, lakini hatujui yeye alikuwa analenga nini. Wengi wao wakazungumza bana ni kiki au amekosa cha kufanya, lakini kumbe Harmonise anajua ni nini ambacho anakifanya. Na kupitia hapo tena watu waliweza kuposti wakaongea mengi, watu wakatengeneza vichekesho mbalimbali kuhusiana na kila ambacho aliweza kukifanya, kuvaa sketi na nini, lakini Harmonise hakujali. Na ukija kutizama video ya Deka na Mule alihusika na kuvaa sketi ambayo ilikuwa imepolewa na rangi nyeusi, lakini pia amepiga na shati jeupe, inaonyesha kwamba hajali kila ambacho watu wanazungumza, tofauti na mambo yake, basi mambo ya watu hajali sana. Issue ambayo imekuja kuwafanya wengi kushangaa zaidi ni kwamba alimfanya Kajala na kumchagua kuwa manager wa Konde Gang, na wengi walijiuliza na kuwaje kwamba itawezekana, lakini pia uamuzi uliweza kutoka na sasa Kajala Masanja moja kwa moja ameshakuwa ni manager wa Konde Gang na kazi inaendelea kama kawaida. Na hivi juzi tu alianza kazi rasmi kama manager wa Konde Gang, mbali na kuwa na mahusiano kwa maana mpenzi wa Harmonise, basi anasimama pia kama manager wa Konde Gang. Na majuzi kati Harmonise aliongozana pamoja na jopo lake pamoja na manager wake kwa maana ya Kajala Masanja kwenda Qatar Doha kule kupiga show, na mara baada ya kutoka hapo basi wakaelekea moja kwa moja Dubai kupiga show pia, na hivi punde basi wakawa wamerejea nchini Tanzania. Na mara baada ya kurudi basi, kama jinsi ambavyo unafahamu mambo ya mapenzi yana mambo mengi pia, lakini pia Harmonise anataka kuonekana ni mtu ambaye ni tofauti pia kwa mpenzi wake huyu ambaye alizungumza kwamba alimkosea sana na akaweza kumvalisha pete ya uchumba. Na hatimaye wiki hii ni wiki ambayo ni ya kusherekea kuzaliwa kwa mpenzi wake, meneja wake Kajala Masanja. Wiki nzima tangu amerejea ni wiki ambayo pia imeonekana ni ya tofauti kidogo kwa Harmonise. Amekuwa akiposti vitu tofauti tofauti, ameonekana akisubiri kwa hamu sana birthday ya mpenzi wake Kajala Masanja, na akaamua kumsurprise na kumtoa out. Kwa sasa anavyozungumza na wewe wapo Serengeti kwa maana mbuga za wanyama, wapo wanasubiri siku ya kuzaliwa kwa Kajala Masanja. Na kama hujui mtazamaji, ni kwamba Kajala Masanja anazaliwa siku ya Tarehe 22 ya mwezi huu wa saba, na mpaka ninavyozungumza na wewe hivi sasa ni kwamba wapo Serengeti wanaenjoy tu. Unajua mambo ya wapenzi yana mambo mengi, na watu wengi wameweza kucomment kivyao. Kuna caption ambazo zitakuwa ni nzuri, lakini pia kuna caption za wale ambao pia wataweza kwenda kinyume na kila ambacho wanahisi ya kwamba wao wanawaza nini juu yenu na nini, lakini watu wanazungumza mengi, lakini yote kwa yote wao wameonekana kuwa ni watu wa tofauti kabisa. Lakini ukipita katika page za Instagram ukianza kwa Harmonize, lakini pia Kajala Masanja, utaona kila ambacho wanakiposti. Lakini pia kwa Paula Kajala ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja, na yeye pia ameweza kuposti kwamba hamrudi tu, kwa maana ya kwamba wapo Serengeti ambako wameenda kufanya maandalizi kwenda kuenjoy kwa ajili ya birthday ambayo ni siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 22 ya mwezi wa saba. Ni mambo mengi ambayo yanaendelea kutrend mtandaoni, lakini pia issue kubwa pia imekuja kuonekana katika nyimbo za Harmonize nyingi. Ameonekana kuwa ni mtu ambaye anakuwa na maneno tofauti tofauti ambayo yanawaacha watu kwenye sintofahamu, wakihisi tu ya kwamba anapokuwa anaachilia nyimbo anaachia nyimbo kwa ajili ya kurusha dongo kwa mtu fulani na nini. Na hata nyimbo ya Deka pia imekuja kuzua mambo mbalimbali kwa watu, lakini pia watu wamezungumza ya kwao, hasa ule mstari ambao aliweza kuimba Kajala 1 and 2, tena zote ni range, mwenzetu umetuma karaki tu na bado nauliza change. Ni kitu ambacho pia wameona kwamba dongo limeenda kwa mtu fulani, labda limemfikia mtu fulani, lakini moja kwa moja ni katika aina fulani tu ya utunzi na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Yote kwa yote, Ijumaa ndo siku ambayo ni birthday ya Kajala Masanja ambaye ni mpenzi wa Harmonize, lakini pia manager wa Konde Gang. Ngoja tuone nini ambacho atakuwa amekiandaa Harmonize kama surprise kwa mpenzi wake huyo ambaye wameweza kulinew, unaweza kusema mapenzi yao, na kwa sasa wanaendelea kuenjoy. Na wewe tu kuendelea ku stay tuned na Fad Media, lakini pia kuendelea kukuletea habari ambazo zinazidi kujili, habari ambazo zinashika vichwa vikubwa. Ni kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kushare, kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia punde tu ambapo tunakuwa tukiziachilia. Bado mimi naitwa Felicia Di Faustin Lutechura Babu, ama ukipenda uniite Swag Gracious TZ, na hii ni Fad Media. Hadi next time, see you.